Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu. Hospitali ya Rufaa ya Taifa Muhimbili kwa kushirikiana na Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando imezindua kliniki ya magonjwa ya wagonjwa wa tatizo la kutokwa na damu bila kuganda, haemophilia, ili kuokoa maisha ya Watanzania wenye tatizo hilo.
Ushirika wetu huu unataka pia kuleta huu ugonjwa mbele ili kusudi wataalamu wawe na uelewa kwamba ugonjwa huu upo katika jamii na kwamba mgonjwa akiwa na dalili hizi basi ana ugonjwa wa hemophilia, ili kusudi hawa waweze kupata tiba sahihi na ili kusudi kuavoid wasipate complications.
Ugonjwa wa hemofilia ni ugonjwa wa kurithi wa damu ambao sio wa kuambukiza, unaosababishwa na damu kukosa chembechembe au protein zinazosaidia damu kuganda. Kwa hiyo mgonjwa akikosa hizo protein, anapopata jeraha damu huwa inatoka kwa muda mrefu sana bila kukata, na asipopata huduma kwa haraka anaweza akapoteza maisha.
Kwa siku za nyuma, hospitali ya Rufaa ya Kanda Bugando imekuwa ikipokea wagonjwa wenye tatizo la hemofilia wenye hali mbaya pasipo kujitambua. Hii ni baada ya kufanywa upasuaji ikiwemo tohara, upasuaji wa koo na kadhalika, kisha kuendelea kutokwa na damu bila kuganda. Lakini kwa bahati mbaya tulikuwa hatuna wataalamu waliobobea katika eneo hili wala vifaa vya kupimia na dawa za kutibu tatizo hili.
Serikali imetoa shilingi bilioni 19 kuboresha miundombinu ya maji katika manispaa ya Mtwara Mikindani yenye urefu wa kilomita 116 ili kuondolea wakazi wa manispaa hiyo tatizo kubwa la maji linalotokana na uchakavu wa mabomba yaliyojengwa katika miaka ya 80, huku mkandarasi akionywa kukamilisha kazi hiyo kwa ufanisi bila kutoa visingizio.
Umejenga chujio na sasa umepata mradi huu kwa ajili ya usambazaji. Mimi ni kusihi sana mzee wangu na kuheshimu watu wanapotaka maji, wewe kazi yako ni kuwapatia huduma ya maji. Sio mmepata kazi tena mnaanza bla bla maneno, tutakuja kugombana. Mmepata kazi, fanyeni kazi. Sio mheshimiwa diwani anakupigia simu, mheshimiwa mbunge unamuuliza wewe nani? Hapana. Lazima wajue taarifa ya mradi unavyotekelezwa.
Tunasaini hapa mkataba wa bilioni, ni bilioni, sio milioni, bilioni 19 zinakwenda kuongeza mtandao wa maji kwenye mji wetu huu. Manispaa ya Mtwara sasa inaenda kufanana na hadhi hasa inayotakiwa kwa manispaa.
Tuliomba kazi ya uboreshaji wa maji mjini, bahati nzuri tukashinda katika ushindani, na tunaomba tuwaahidi tutafanya kazi kwa wakati na kwa ubora stahiki.
Na wakati watu mbalimbali wakitegemea kuona machungu ya tozo yanapungua katika baadhi ya miamala hasa ile ya kibenki kwa kuanzia Oktoba mosi, baadhi ya wananchi wameiomba serikali kufikiria upya tozo zilizobaki nazo ziondolewe, kwani zilizobaki ndizo zinazoumiza watu wengi zaidi hasa wa kipato cha chini.
Naiamini serikali yetu ni sikivu na tunaamini naendelea kuangalia katika vitu mbalimbali, tozo mbalimbali kwenye hizi huduma za kibenki. Na kwa hivi karibuni, kama sijakosea, kuna baadhi ya huduma imetolewa hizi tozo za moja kwa moja, imebaki ambayo unatoa nje, yani imebaki kwenye mobile.
Kuna faida nyingi. Namba moja, unapotumia huduma za kifedha, kama wewe ni mfanyabiashara, ili uweze kukua, kuna muda utahitaji benki wakupe pesa, utahitaji benki wakupe mtaji wa kufanyia kazi, mtaji wa kupanua biashara yako. Sasa usipokuwa katika mfumo wa kibenki, usipokuwa na akaunti za benki, ni ngumu benki kukuhudumia.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha watoto wetu kinafuata hivi punde. Asante.